Mambo mzima, unaizungumziaje safari ya Dubai?
Poa, mambo mzima, alhamdulillah. Yani hii kwanza mimi sija expect. Yani tulitakiwa tu kutoa promotion, lakini ile bata tuliokula alhamdulillah, yani Huba, yani sitoki katika entertainment ya Huba hata siku hii moja.
Ni kitu gani ambacho kimekufanya umeenjoy sana kule Dubai?
Sana sana kwanza tulitakiwa tu tunakuwa kwenye conference na mikutano, lakini tunaenda kwenye vivutio tofauti za Dubai, safari, sijui tumeenda kuangalia madolphin, sijui kitu gani. So for me, yani mimi nilishawahi kuwa Dubai, lakini kuna vitu vingine vipi ambayo sijawahi kutegemea. So mimi nashukuru tu kwamba mimi nilikuwa katika hii safari, wallahi, yani excitement mpaka juu.
Okay, unadhani safari hii kwa waigizaji wa Tanzania ina manufaa gani kama tasnia kwa ujumla filamu?
Manufaa, the most important thing that you have to understand kwamba tumeshaalikwa na watu ambao ni mafans kutoka Dubai. Hiyo tayari it's a blessing. Umeshaelewa? Apart from that, hatukujua kwamba tuko like internationally. From Dubai, we might be in America, we might be in Russia. So tunajulikana. So the advantages ndio hizo yani. You understand?
Okay. Ni kitu gani kikubwa ambacho unadhani kitakuwa ni fundisho kubwa sana kwa waigizaji wa filamu hapa Tanzania ambacho umesha experience kule Dubai, ambacho nadhani pia kama utakisema au kama utawaambia itakuwa ni somo kubwa sana kwao?
To be honest, I think kwamba umoja ni kitu muhimu. Like sisi Tanzania hatuna support, ila tunapendwa na watu kutoka nchi zingine, which is very weird. And hapa tukiwa kila everybody's hating each other, but ukiona mafans sana sana ni kutoka other countries. So I think the only thing, yani ili to make it more stronger, we should love each other and then we should work together. Kila mtu yuko katika competition hapa. Instead of competition ikiwekwa pembeni, itakuwa vizuri na tutafika mbali.
Okay. Nelly, umefanya kazi na wasanii wengi sana hapa Tanzania wa muziki, tumeona kwenye baadhi ya videos ambazo umekwisha kuzifanya.
Naam. Naam.
Labda mtu anajiuliza Nelly kwa jinsi ambavyo anajibrand, labda ni pesa kiasi gani huwa anawachaji hawa wasanii?
Ina depend, najua kama let's say juzi juzi tulimaliza ile video ya Boda Boda na Nasib na The Ben. Obviously the company ambayo inatoa Wasafi itakuwa ni tofauti ambaye msanii anayokuwa underground, inakuwa vyote ni tofauti. So all the time hata mimi obviously kama ni msanii, kama let's say nilipoanza, unajua ile nyimbo ya Mario ya Uchungu, the budget wasn't good, lakini kwa sababu nimefanya kazi nao vizuri, nachukuliwa na madirector, baadaye ndio tunaongea bei. So mimi kusema kwamba how much ni siwezi.
Okay. Okay, kibongo bongo video vixen wamekuwa wakichukuliwa kama ni watu cheap sana. Hii unaionaje na unaichukuliaje mtu akiona anachukulia video vixen kwa nafasi hiyo ya ni watu cheap, watu rahisi na vitu kama hivyo?
To be honest, mimi I'm blessed kwamba nimeingia katika hii kazi nilipokuwa mdogo sana. To be honest, mimi nilianza hii kama fan. And then I was doing it because napenda. Na alhamdulillah sasa hivi nikiwa nafanya kazi sasa hivi si my brand kidogo iko juu, obviously nalipwa vizuri. Ile kwamba all I can say is that watu ambao wanataka fame kwanza instead of money ndio inawakosti. So inakuwa kwamba sisi tunaonekana video vixens that tuko cheap sana, lakini mkiongea bei it's okay. Me, what I can say is that on my side mimi nasema kwamba nashukuru nacholipwa, wengine siwajui, but my advice itakuwa ni kwamba they should actually love themselves and wajione kwamba ni wazuri and they should just really, yani sijui hata niwape advice gani, because kwa sababu ya kuwa video vixen ni kwamba sasa hivi wote kama sitaki kusema ni kama unatafuta fame. So kama kazi yako ni nzuri, they will respect you and you'll do good. That's my only advice.
Okay, wewe ni mmoja wa watu ambao unaongelewa sana kwenye mitandao in a negative way, in a positive way. Kila mtu anaongea vile ambavyo anajua yeye. Unaweza ukashare na mimi ni kitu gani ambacho kiliwahi kuongelewa kuhusu wewe ukakiona kikakuumiza kwa namna moja ama nyingine?
The most thing ambayo the comment when my mom passed away, alipofariki, wakawa wanasema sijui kamtoa kafara, which is very, yani it was a very wrong timing and it really hurts, lakini nikapotezea, nikafanya dua kwa wingi and that's all.
Yeah. Okay.
Watu wengi walikuwa wanasubiri kwamba tarehe 14 wewe kuweza kumweka mpenzi wako hadharani, na tukaona hivyo ikawa ni uko safarini. Ni kwa nini au kuweza kumpost? Kwanza tuanzie hapo.
Kwanza, kwani nani alisema mimi na mpenzi?
Kwa hauko kwenye mahusiano?
Nawapenda sana guys, nawapenda.